Bwana Yesu asifiwe wapendwa, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa muda huu Mungu ampendeza tuongelee neno lake takatifu ambalo neno lake ni la uzima, ni la kweli na uzima. Amen. Kwa muda wa leo tunataka ongelea kuhusu kumheshimu na kumsikiliza Mungu. Katika maisha yetu tunapaswa kumsikiliza Mungu, tunapaswa kumheshimu kwa sababu huwezi kumpenda mtu usiyemsikiliza na kumheshimu. Na kwa Mungu tunapaswa kumheshimu Mungu kuliko vitu vyote. Tunapaswa kumsikiliza, tunapaswa kusikiliza neno lake kuliko kuwasikiliza wanadamu. Tusiwasikilize wanadamu, tusiwaheshimu wanadamu kuliko Mungu, bali tumsikilize Mungu, tumheshimu Mungu, tumpendeze Mungu. Tunapaswa kumpendeza Mungu. Tusiwasikilize wanadamu wanasema nini, bali tumsikilize Mungu. Amen. Tuombe. Baba Mtakatifu Yesu Kristo, tunakushukuru. Angalia, tunataka toa neno lako Bwana, niongoze na kunisaidia ili neno nitakalotoa Bwana liende na kuwaingia ndani ya watu wanaosikiliza na kuwabadilisha. Bwana, likae ndani ya mioyo yao, wabariki wote na kuwasaidia. Katika jina lako Bwana tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumheshimu Mungu. Ikiwa sisi ni watoto wake, kitu cha kwanza tunapaswa kumpendeza, tunapaswa kumheshimu, tunapaswa kumsikiliza. Usiwasikilize wanadamu. Mungu alitupa hili neno ili tupate kulifuata, sio tusifuate wanadamu wala tusiwasikilize wanadamu. Tunapaswa kwanza tupime, tuchuje kupitia neno lake Mungu, kwa maana hili neno ndilo njia, hili neno ndilo kweli, hili neno ndilo uzima. Ukiwasikiliza wanadamu watakupotosha. Usiwaheshimu wanadamu kuliko kumheshimu Mungu. Usiwapendeze wanadamu kuliko kumpendeza Mungu, kwa sababu ina madhara. Usiwaheshimu wanadamu. Ukiwaheshimu wanadamu, mwisho wake watatoweka na hawatakuwa tena. Ukiwasikiliza wanadamu, mwisho wake tu hawatakuwa, watatoweka. Lakini tukimsikiliza Mungu, tukimpendeza Mungu, tukimheshimu Mungu, yeye tu ndiye ataweza kutusaidia sisi, ataweza kutusaidia katika maisha yetu. Tumsikilize Mungu. Leo usiwasikilize wanadamu jinsi unavyosema. Usiwasikilize kwa sababu ukiwasikiliza na kuamini maneno yao utakuwa unapotoshwa nao. Lakini Mungu ametupa neno lake. Wahubiri leo wengi, wachungaji wanahubiri, wanafundisha. Je, lakini tunapaswa kuwasikiliza na kuwaamini bila neno la Mungu? Hapana. Ni lazima tuchuje maneno yao. Ni lazima tupime maneno yao na kuyalinganisha na neno, kwa sababu leo ni wengi wako wanasema uongo, wanahubiri uongo, wanafundisha uongo. Na ikiwa wewe hauko katika neno la Mungu, ikiwa haulifuate neno, utapotoshwa na siku ya mwisho utakutana Mungu anakuambia hakujui. Ni kwa sababu uliamini maneno ambayo ni ya mwanadamu, hukumwamini, hukumsikiliza Mungu anasema nini katika neno lake. Tunapaswa kumsikiliza Mungu anasema nini, tusiwasikilize wanadamu, tusiwasikilize wanadamu, bali tumsikilize Mungu wa mbinguni anasema nini, kwa sababu ili neno lake ndilo neno la uzima. Ametupa neno ili tupate kulifuata. Huyu mchungaji anasema hili, je, linalingana na neno la Mungu? Huyu anasema hili, je, linalingana na neno la Mungu? Kwa sababu tutawajua kupitia matendo yao, tutawajua kupitia neno la Mungu, kupitia muonekano wao. Je, wanasema ile kweli ya Mungu? Lazima tulifuate neno la Mungu. Kitu cha kwanza ni kumsikiliza Mungu. Mungu anasema nini kuhusu maisha yangu? Mungu anasema nini kuhusu haya mambo ninayoyafanya? Hii tabia niko nayo, hii mavazi ninayoyavaa, je, yanampendeza Mungu? Je, yanampendeza? Je, neno la Mungu linakataza au linakubali?
Ni lazima tulifuate neno la Mungu kuliko kuwafuata wanadamu. Tusikilize kwanza jinsi neno la Mungu linavyosema. Neno letu la leo lilikuwa kwamba kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu. Tunaweza kumheshimu Mungu namna gani? Kwa nini? Kwa nini tumheshimu Mungu? Ndiyo, tunapaswa kumheshimu Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha. Na tukienda kinyume naye, tukienda bila yeye, tutaangamia. Mwisho wake hatuna mwokozi wa kutuokoa. Hakuna mwingine ataweza kututetea sisi bali Mungu yeye peke yake. Na ikiwa hatutamfuata, hatutamheshimu, hatutaliheshimu neno lake, hatutaheshimu kanisa lake, hatutaheshimu miili yetu, kwa sababu miili yetu ni hekalu lake. Na ikiwa miili yetu tunaiendesha katika dhambi, katika zinaa, hatumuheshimu yeye, wala miili yetu tunaivalisha mambo ambayo hayampendezi. Hatumpendezi Mungu wala hatumheshimu. Tunapofanya mambo ambayo hayampendezi, tunakuwa tunaenda kinyume naye. Lakini tunapaswa kutenda yale ambayo Mungu anapenda sisi tufanye. Ngoja tusome katika kitabu chake cha Hosea, Hosea sura yake ya 9 mstari wake wa 17. Inasema kwamba kwa vile wamekataa kumsikiliza Mungu wangu, atawatupa wao, watatangatanga katika mataifa. Ni lazima msikilize Mungu, kwa sababu usipomsikiliza Mungu unawasikiliza wanadamu, unawasikiliza watu tu wanadamu. Mwisho wake Mungu utatangatanga, utakosa njia, kwa sababu wale watakupotosha, na mwisho wake utakosa kwa kuenda. Lakini mtu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu ambaye tunapaswa kumfuata na kumsikiliza ni Mungu tu, neno lake. Tumuombe Mungu atupe roho wake wa kutuongoza ili tupate kulijua neno lake. Tusikubali kupotoshwa. Shetani anakuja na kukuambia mambo ambayo hayalingani na neno la Mungu wala hayampendezi Mungu. Lakini wewe ambaye hujalijua neno la Mungu, una neno la Mungu lakini hulisomi wala hulishiki, utaenda na kuiamini yale maneno ambayo shetani amependa ayalete kwako, na ukiamini utakuwa unapotoshwa na shetani. Lakini tunapaswa kuiamini maneno ya Mungu, tunapaswa kulishika neno la Mungu ili tupate kuona ufalme wa mbinguni. Hakuna atakayemuona Bwana bila utakatifu. Utakatifu uko ndani ya kumsikiliza Mungu, uko ndani ya kumheshimu Mungu. Usipomheshimu Mungu, mwisho wake utatangatanga, utakosa kukwenda, utamtafuta lakini utampata. Lakini muda huu yuko tayari, yuko karibu, ni lazima tumsikilize yeye. Tusikubali kuwasikiliza wanadamu, wahubiri, wachungaji bila kuchuja, kupima, kulinganisha maneno yao na neno la Mungu, kwa sababu sisi wote ni wanadamu, sisi wote ni watu, na tunamtegemea mmoja tu, tunamtegemea Yesu Kristo tu pekee. Ni lazima tumpendeze yeye peke yake. Mungu tunapaswa kumpendeza kwa kuishi maisha ambayo yeye anataka tuishi. Lakini tukiishi maisha ya kidunia, huku haiko kumpendeza. Ni lazima tubadilike. Mungu afurahie tunapokaa kama watu wa kidunia. Mungu afurahie wewe unapokuwa kama mtu ambaye haufanani naye. Yeye amesema tuwe watakatifu kwa maana yeye ni mtakatifu. Mambo ya aibu, mavazi ya aibu ambayo yanakufanya wewe usimsikilize Mungu, usimheshimu Mungu, lazima utubu na kuacha. Usiwaheshimu wanadamu. Mbele za wanadamu unakuja na heshima, unawaheshimu watu ambao wana sifa kuu dunia, wana sifa kuu katika wanadamu, unawaheshimu. Lakini mbele za Mungu unakuwa kama haumuheshimu wala hamjui Mungu. Unaomeokoka lakini unawaheshimu wanadamu kuliko kumheshimu Mungu. Unawasikiliza, unawaheshimu wanadamu kuliko kumheshimu Mungu. Mwisho wake utatupwa katika moto wa jehanamu. Mbele za wanadamu ambao wana sifa kuu, mbele za wanadamu unajipendezesha, Unakuja ambao unapendeza, lakini mbele za Mungu haupendezi. Mbele za Mungu haumfurahishi Mungu wala haumpendezi Mungu. Kwa mavazi yako, kwa muonekano wako, kwa matendo yako yanakujulisha kwamba wewe hamjui Mungu. Ni lazima uwe mtakatifu, ni lazima kwanza kumsikiliza Mungu. Usiamini mambo ambayo huyu anasema. Usiamini mambo ambayo huyu anasema usipo yalinganisha na neno la Mungu. Usipomuomba Bwana akujulishe, akuonyeshe, akupe roho wa kulijua neno lake. Kwa sababu tunapolijua neno la Mungu, tunapolijua neno la Mungu ndipo tunapoijua kweli na tunapojua ukweli na ubaya. Lakini tusipolisoma na kulielewa, hatutajua ile kweli na ubaya. Tutaendelea tu kuwasikiliza wanadamu, tutaendelea tu kufuata mambo wanadamu wanasema. Lakini ni lazima tulifuate neno la Mungu, kwa maana tunapolishika tunakuwa tunaijua ile kweli. Ndio maana neno la Mungu nasema kwamba neno lake ndiye kweli na uzima. Neno lake ndiye kweli na roho. Neno lake ndiye roho. Neno mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Acha dhambi na utubu ili upate kumsikiliza Mungu. Fanya mapenzi ya Mungu kwa sababu Yesu Kristo anarudi. Na akikukuta katika mambo ya kidunia, anakukuta katika dhambi, katika uovu, anakukuta ungali katika zinaa, ungali katika dhambi, ungali katika haya mavazi ya aibu ambayo yasiyompendeza Mungu, ungali unavaa, unajiremba na kujipodoa, makeup, ma wig, haya yote ni uchafu na hayampendezi Mungu. Na Yesu akikuja, akikukuta ungali na hayo mambo katika mwili wako, katika matendo, ungali na tabia hiyo, mwisho wake hautaurithi ufalme wa Mungu, hautaurithi ufalme wa Mungu. Tupo katika moto wa jehanamu. Hii dunia ni ndio hapa ambapo tungali tunaishi, ndio saa, ndio muda wa kutubu, ndio muda wa kujitakasa, ndio muda wa kuishi maisha ya matakatifu ya utakaso, kwa sababu Yesu akija, ukifa ungali katika dhambi, hakuna msamaha, hakuna msamaha baada ya kufa, hakuna rehema baada ya kufa kwa Yesu. Hapa ungali naishi, unapumua, ndiko kunayo msamaha na rehema na neema. Baada ya kufa hakuna neema tena ya kusamehewa. Ni lazima utubu, ni lazima uwe mtakatifu ndani yako ya roho, uwe mtakatifu ndani mwako, ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako mtakatifu, na ndani ya mwili wako, na ndani na nje uwe mtakatifu, kwa sababu hiyo ndiyo neema. Uishike sheria ya Mungu, ulishike neno la Mungu. Usikubali maneno ambayo mchungaji anayasema, mchungaji wako anayasema, au mhubiri anayasema, usipo lichunguza neno la Mungu kwanza. Ukiona yanalingana ndio uyaamini, kwa sababu hatuwezi msikiliza Mungu, hatuwezi msikiliza mwanadamu, hatuwezi mheshimu mwanadamu, hatuwezi kufanya mambo ambayo mwanadamu anayapenda, na huku Mungu anapenda vitu vingine. Mungu anapenda uwe hivi, uwe hivi, lakini wewe unakataa. Mungu amekupa hiki, Mungu anapenda ufanane hivi. Wache kujifananisha na watu wa ulimwengu, wache kuvaa kama watu wa ulimwengu, wache kusema kama watu ambao ni wapagani. Mungu hapendi uwe hivi. Mungu anapenda uwe mtakatifu. Midomo yako isiseme uongo, mwili wako usiharibu katika mambo ya dhambi ya kiulimwengu, bali uwe mtakatifu ndani na nje. Uwe mtakatifu kama alivyo yeye Mungu mtakatifu. Mungu ni mtakatifu na kamwe hakai katika giza, hakai katika dhambi. Yeye ni mtakatifu, lazima na wewe mwanadamu, wewe unayemfuata lazima uwe mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu ili upate kumuona Yesu Kristo. Hakuna atakayemuona Bwana na maisha ya kidunia. Hakuna atakayemuona Bwana angali katika dhambi. Hakuna atakayemuona Bwana angali anamsikiliza mwanadamu kuliko kumsikiliza Mungu. Anamheshimu mwanadamu kuliko kumheshimu Mungu. Anafanya mapenzi ya mwanadamu kuliko kufanya mapenzi ya Mungu. Hakuna atakayemuona Mungu vile vile.
Au wahubiri wanakataa kukuhubiria ukweli ni kwa sababu wamejiamulia wao wenyewe. Wamependa fedha kuliko kumpenda Mungu. Wahubiri wengi na wachungaji wengi wamekataa kulishika neno la Mungu. Wamependa fedha kuliko kumpenda Mungu. Wamefanya kazi ya Mungu kwa biashara, kwa biashara yao, kwa fedha yao, lakini mwisho watatupa motoni. Ndiyo maana tunapaswa kulisikiliza neno la Mungu kuliko kuwasikiliza wanadamu. Neno la Mungu tulipewa, ili neno la Mungu ndilo litakalo tuweka huru, litakalo tuepusha na maneno ya uongo ya wale wa uongo. Kwa sababu shetani atakuja na kudanganya hiki. Ikiwa wewe neno la Mungu alimo ndani yako, utaliamini, lakini ikiwa neno la Mungu limo ndani yako, kwa sababu neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni upanga na silaha ambalo shetani hapendi ulishike neno. Shetani anapigana na wewe, anapingana na wewe ili usilishike wala usilisome neno. Ni kwa sababu ye anajua ukilishika mitego yake haitakuja mbele zako tena. Atakushindwa. Anajua kwamba ukilishika ili neno la Mungu utamshinda yeye, na wala hata fauli tena kukutega wewe, kwa sababu hili neno la Mungu ndilo silaha, ndilo upanga ambao unao mpinga na kumshinda shetani. Lakini ikiwa neno la Mungu alimo ndani yako, utawezaje kumpendeza Mungu, kujua mapenzi ya Mungu? Haiwezekani. Kazi ya Mungu amefanya kwa biashara. Kazi ya Mungu amefanya kwa kupata fedha. Kazi ya Mungu wanakuja wanaona kwamba wakikuhubiria ukweli hawatapata watu. Wakikuhubiria ukweli wewe utaondoka katika kanisa. Wakisema kwamba mavazi haya hayampendezi Mungu, utaondoka. Ukweli unauma, lakini ukweli ndio unaokoa. Ukweli unaumiza, lakini huo ukweli ndio utakao kuweka huru. Lazima ulishike neno la Mungu. Lazima uwe mtakatifu. Lazima ujiepushe kabisa na ulimwengu, ukubali kumsikiliza Mungu, usiwasikilize.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.